Asante sana mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Dau la Elimu na kukaribisha kwenye fursa ya kipekee tunapojumuika na jopo langu kuzungumzia ubora au ukosefu wa ubora wa shahada zinazopatikana katika mataifa ya ughaibuni. Wakenya wengi ukiwemo wewe na mimi tunachangamkia masomo ya nje ya nchi kwa sababu ya imani tuliyonayo kwa vyuo hivyo. Hata hivyo, hapa nchini ipo mamlaka ya kuangazia viwango vya kuhitimu katika kozi mbalimbali zinazotolewa na vyuo vikuu vya mataifa ya nje. Ni Kenya National Qualifications Authority, KNQA. Tutagusia hili na lile kwa dakika zipatazo 60. Hujambo na karibu. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno, ambapo ningependa basi kuwataja baadhi ya jopo langu hapa nilipo. Nina watu ambao ni wa nguvu tu katika mdahalo huu wa leo. Ninaye ndugu Juma Mukhwana ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka ya KNQA ama mamlaka ya kuangalia ubora wa kozi mbalimbali ama vyuo vikuu vinavyokuwa vinatupatia kozi kule nje. Je, kuna ubora katika kozi hizo? Alafu pale tuko naye ndugu Albert Aluvisia ambaye ni afisa katika Wizara ya Elimu anayehusika na elimu ya watu wazima. Tutakuwa naye bila kumsahau dada Enid Busolo ambaye anakuja kama mzazi na vile vile ni yeye ni makini sana katika masuala ya elimu tunayopata kutoka nje. Watoto wanaopata ufadhili wa elimu kutoka nje, je, wanapitia mambo gani na ana yapi ya kuchangia? Na hapo baadaye tutakuwa tuko naye, tutajiunga naye Profesa Elijah Omwenga ambaye ni DVC katika chuo kikuu cha Kabianga kule Kericho. Ningependa labda nianze kuwasalimia ili nipate sauti zenu, sound check. Ndugu Aluvisia, hujambo?
Sijambo Bwana Frank, habari ya huko uliko?
Salama kabisa. Aha, basi ndugu Omwenga pia ameshafika. Profesa Omwenga, hujambo profesa? Unmute your microphone, sir. Professor.
Muted. Yes, there you are. Sijambo, sijambo.
Very good. Ehe, ulikuwa wapi bwana? Ulikuwa bado unakunywa chai?
Yes, chai itakuwa hapa hivi karibuni, hata wewe umekaribishwa, lakini ingawaje haitakufikia wakati huu.
Naam, asante sana. Kwa hivyo leo tunaangazia swala hili la shahada za ughaibuni kwamba are we on the right track? Do we have some doubted universities abroad there? Kwa hivyo mambo kama hayo tutakuwa tunazungumzia. Ndipo basi ningependa kufungua ukurasa huu nimpe moja kwa moja fursa hii ndugu Juma Mukhwana katika KNQA, what is your mandate? Mnafanya nini hasa katika kuhakikisha kwamba kozi ambazo tunazipata kule nje ni za maana?
Asante, asante Frank na wenzangu Albert, Enid na Elijah. Nimefurahi kuwa hapa leo na ni vizuri na nimefurahia ya kwamba leo tunajadilia hili jambo. Ni jambo muhimu kwa sababu tuna Wakenya wengi ambao wanapata shahada kutoka nje, nchi za nje. Vile tunashughulikia shahada za kutoka nje ni katika KNQA hapo awali kabla ya kutengeneza KNQA tulikuwa na shahada mingi katika Kenya. Ziwe za Kenya, ziwe za ng'ambo, tulikuwa na diploma, tulikuwa na certificate, tulikuwa na degrees, masters, PhD. Lakini ukikumbuka vizuri Frank, kama nchi tulikuwa hatujawahi kukaa chini tukajiuliza diploma ya Kenya inakaa namna gani, degree ya Kenya inafanana namna gani, masters inakaa namna gani. Kwa hivyo tulikuwa tumejiingiza katika shida ya kwamba tulikuwa tumepata tukakuwa na diploma kama diploma ya miezi 3, wengine wakakuja na diploma ya miezi 6, wengine wakakuwa na diploma ya miaka 3. So ile kitu ilikuwa inaitwa diploma ilikuwa ni kitu ile ungeita confusion, because you can imagine yourself kama wewe na mimi tunaenda nje, tuseme tunaenda Canada, wewe uko na diploma ya miezi 6, mimi niko na diploma ya miaka 3, na yote naitwa diploma kutoka Kenya. So tulikuwa na hiyo shida. Lakini tangu vile tumeingia kama KNQA, ile kitu tumefanya ya kwanza ni kutengeneza viwango ya masomo yote katika Kenya. So tuko na 10 levels. Kwa hivyo tumetoa standard, mikakati na viwango ya kusema ya kwamba kama itaitwa diploma ya Kenya lazima ifanane namna hii. Kama itaitwa masters, kwa sababu hata PhD tulikuwa na watu wanapata PhD ya mwaka mmoja, wengine walikuwa wanapata PhD ya miaka 2 na wengine PhD ya miaka 7. Kwa hivyo sasa tumeweka kiwango ya kwamba kama itakuwa PhD ya Kenya, so tumeanza kwa kutengeneza standard ya Kenya. Kwa hivyo tumetengeneza viwango yote ya shahada katika Kenya, tukaiweka kwa kiwango na tukaweka standard ile lazima kila mtu afikie, ndio iitwe certificate ama diploma ama masters ama PhD. So tukitumia hiyo kiwango basi sasa ndio tunatumia sasa kuangalia mtu akitoka na certificate kutoka nje, Na tukifikiria ughaibuni tusifikirie Amerika na Canada na Australia. Kumbuka tuko na foreign qualification inatoka hapa Uganda, Somalia, Sudan, Rwanda, Burundi, majirani wetu. In fact, foreign qualification mingi, shahada mingi ya ughaibuni ni ya kutoka hapa kwa jirani yetu. Kwa hivyo sisi tumedefine qualification yetu. So ukikuja na qualification ya Uganda saa hii, tuko na njia na mbinu ya kusema ya kwamba hii certificate ambayo umekuja nayo hii ni diploma kulingana na vile tumeset standard ya Kenya.
Aha.
Ukikuja na hiyo, so hiyo yote tumetengeneza na saa hii tunapata, alafu sheria imetusaidia saa hii nikimalizia ya kwamba sheria ya KNQA na regulations imesema ya kwamba saa hii huwezi kuingia Kenya na shahada kutoka nje na utumie hiyo shahada kuingia kwa college yeyote yetu, ama utafutie kazi kama hujaileta kwa sisi tukaikagua na tukakwambia ya kwamba hii qualification ambayo umetoa nayo Somalia ama Sudan inalingana na hii katika Kenya. So tunafanya ile tunaita recognition na equation, tunakuwekea kiwango. So ukianza kuanza masomo unaanzia bahali unahitajika kuanza.
Ndugu Mukhwana, kama sijakosea, nimekupata vizuri, umesema kwamba mna shauku sana kuhusiana na zile kozi ambazo tunazipata katika zile nchi jirani zetu. Una maana kwamba wapo wale ambao wamekuja na shahada kama hizo na wakati watatiza, ndipo sasa basi mkaanza kutia shaka, lakini wakati huo huo pia mnashukuru kwamba ama mnatambua kozi ambazo zinatolewa ama shahada ambazo zinatolewa na vyuo vikuu vya nchi ambazo zimestawi, kwa mfano Marekani, Kanada, Uingereza na kadhalika.
Tuko, wacha nirudi nyuma kidogo. Kumbuka ya kwamba hapo nyuma kama ungeingia na certificate ya shahada kutoka nje, hatukuwa na bahali moja ambayo ungeenda ulize hii certificate ya Rwanda ama DRC ama Malawi inalingana na nini katika Kenya. So ile kitu ilikuwa inafanyika, ndugu yangu, ni kwamba ukikuja na hiyo certificate na uingie tuseme Kabianga University, University of Kabianga, unaambiwa hii ni equivalent ya C-. Ukienda Egerton University unapata wanafikiria ni C+. Ukienda university nyingine wanafikiria ni B+, kwa sababu yule hatukuwa na standard ya nchi mzima. So ililingana umekutana na nani. So tumekuwa na watu walikuwa wanaingia na hizo certificates. Ukienda kwa university tofauti tofauti ilikuwa inakuwa equated tofauti tofauti, kwa sababu hatukuwa na mtu mmoja ambaye anafanya hivyo, na hiyo imetuletea shida kwa sababu tuna wanafunzi ambao wamesoma hata katika Kenya hapa kutumia shahada kutoka nje na wakamaliza degree. Wakati wameleta hizo certificate kwetu, tunaziangalia tunasema wewe hauku hitimu kuingia kwa degree. So umemaliza degree umepewa, lakini sisi tunakuambia ya kwamba haukuhitimu, kwa hivyo degree yako ni null and void. So hapo ndio tumefika, kwa sababu wenye walikuwa wanalinganisha hizo certificate ilikuwa ni kila mtu, na kwa sababu ni kila mtu na hatukuwa na national standard, ilikuwa inasumbua wale wanafunzi kutoka nje sana. Ya pili, nakubaliana na wewe kwa hii era ya digital age, tusifikirie ya kwamba kwa sababu certificate imetoka Uganda ama imetoka India ama imetoka America, it is all genuine. So we have a lot of fake certificates which we also address.
Naam, asante sana kwa mchango wako huo na kutufungulia ukurasa huu wa mdahalo huu.
So
Naja kwako dada Enid Busolo, wewe ukiwa mzazi ambaye uko makini sana katika masuala haya ya masomo ya ughaibuni, tuelezee kwamba mnapokuwa mnashughulikia watoto kuenda nchi za nje kutafuta shahada hizo, je, mnatilia maanani yale ambayo ndugu nani anazungumza hapa, ndugu Juma Mukhwana?
Kwa kweli, ndugu Mukhwana ameguzia jambo ambalo kila mzazi angependa mtoto wake akienda kule ughaibuni anapata cheti ama shahada ambayo akirudi hapa nyumbani itakubaliwa na atapata kazi ama ataweza kujimudu kimaisha. Sisi pale Westlands kwa ile kuna taasisi ya maandalizi ya mitihani ya SAT, huwa tunasisitiza sana kupeleka watoto kwenye shule ambazo zinajulikana ulimwengu, sana sana zile za Ivy League. Na utapata yale maandalizi ambayo yanafanyishwa, wazazi pia wanahusishwa, na pia zile shule ambazo watoto wanatoka zinahusishwa. Kwa hivyo sio wewe tu kama mzazi kwenda na unasema unataka kumtuma mtoto wako kule ughaibuni, lakini tunatilia manani ili ile elimu mtoto wako atapata akienda kule, akirudi itakubalika.
Aha.
Na mimi mwenyewe ni kama ile example unaweza kupeana ya mzazi ambaye Amechunguza kwa ukamilifu ile masomo mtoto wangu anapokea kule Amerikani, na ninajua akirudi atakuwa yule anaweza kupata kazi kwa haraka. Na hata ninavyoongea sasa hivi kuna taasisi moja kubwa kule Amerikani imeshamchukua kufanya internship yake next July. Kwa hivyo ninashukuru Kenya National Quality Center for kuangalia hizi vyeti hivi ambavyo tunavipata, kwa sababu hutaki kutumia hela mingi. Mtoto wako akikuja huku anapata hawezi kujimudu kimaisha ama hawezi kupata kazi.
Naam, asante. Naja kwako Profesa Elijah Mwenga, wewe ni DVC katika chuo kikuu ambacho kinafahamika hapa nchini Kenya, Kabianga kule Kericho. Tuelezee kwamba wewe katika tawasifu zetu tukiangalia hata CV mbalimbali, ndugu Profesa Mwenga, we really take pride wakati tunapoona kwamba mtu alikuwa University of G what, Michigan, Harvard na kadhalika. Kwa hivyo tunatambua kwamba vipo vyuo vikuu ambavyo viko na hadhi, na unapokuwa unavitaja kwamba ulivipitia wewe, unakuwa na mtu ambaye unaheshimika.
Asante sana Frank na wenzangu, habari za jioni na Wakenya wote pale mpo. Swali nyeti kabisa. Kwanza kabisa, hebu tuangazie mambo ya ile viwango vimewekwa katika nchi yetu kuambatana with the laws. If you look at the act, the Universities Act ile ya 2012 inasema kwamba shahada zote ambazo zinapatikana kutoka nchi za ng'ambo ughaibuni lazima ziangaziwe kujua kwamba whether they are the quality that we want, na vile mwenzangu amesema hapo mambo ya qualification na equivalence. Halafu sasa hilo swali umesema kwamba huko ughaibuni kuna vyuo vikuu mbalimbali ambavyo vinafuatilia kanuni za curriculum mbalimbali. Lakini mwisho wa hizo curriculum lazima tupate product. Product vile mwanafunzi amehitimu katika ile masomo alikuwa anafuata, amefuata hiyo curriculum, amepata hizo skills ambazo zinatakikana. Sasa tuangalie katika nchi yetu ya Kenya, hizo skills ambazo amepata huko nje, hiyo knowledge amepata huko nje inaambatana je na ile maadili yetu hapa Kenya na ile curriculum zetu hapa Kenya? Tunasema kwamba Ivy League universities na zile universities zingine zote huko nje, by and large they dovetail into the kind of quality that we also talk about here katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kitu cha muhimu ningesema ni kwamba ni vizuri mtaalamu wa vyuo vikuu wale ambao wanafunza sio lazima wapate degree zao katika university moja. Tunasema you have to diversify your knowledge. Ukipata hapa Kenya, ukipata huko ng'ambo, zote zinaambatana kulingana na zile curriculum zimewekwa. Mwisho katika hilo swali ni kusema kwamba wanafunzi wetu lazima waangalie zile institutions ambazo wanaenda. Vile mwenzangu amesema pale, madam, kuna institutions zingine ambazo unapata kwamba hazijazaliwa, they are not qualified or they have not been accredited by the various institutions or the various institutions in those countries or even here in our country. Kwa hivyo tujihadhari kabisa na wanafunzi wakati wanaenda kwa hizo vyuo hivyo, wahakikishe ya kwamba they are accredited institutions ambazo wana get admitted into.
Aha.
Ndio wakikuja hapa Kenya wasipate shida wakati wanatafuta kazi, alafu huko Kenya National Qualification Framework wakiangalia wanasema kwamba oh, hii degree yako haijatolewa katika ile chuo kikuu ambacho tunaangalia hapa nchini kwetu Kenya kama is a qualified.
Naam. Aha. Ndugu Albert Aluvise, wewe unafanya katika Wizara ya Elimu humu nchini Kenya, na ningependa labda nikuulize kwamba kwanza, kabla sijasahau, wiki hii wizara ina mpango gani? Nimesikia kuna shughuli fulani ambayo wizara imepanga wiki hii.
Wiki hii, asante sana Frank kwa fursa hiyo.
Ndio.
Wiki hii
Kamera yako unafifia mvunguni mwa kitanda bwana.
tarehe 8 tutakuwa
Naomba unyanyuke tafadhali.
na sherehe ya sawa.
Naam, endelea.
Unaniona vizuri?
Nakuona vizuri ndugu yangu.
Tutakuwa na sherehe ya kimataifa ya kujua kusoma na kuandika, na mwito wa sherehe hiyo ni Wajibu wa walimu na wazazi wanaojua kusoma na kuandika katika kufanikisha mafunzo ya kinyumbani wakati wa janga la corona na baadaye.
Aha. Naam.
Nafikiri mwito huu unalingana zaidi na vile mambo yalivyo, kwa sababu tunajua kwamba kuna mfumo mpya wa inaitwa nini, mtaala wa
Ndio.
CBC.
umilisi, yaani CBC.
CBC, yes.
Na tunajua kwamba mzazi amemulikwa zaidi, kwa sababu mzazi lazima ahusishwe katika elimu ya mtoto, na huyo mzazi ndiye mtu mzima, sivyo? Kwa hivyo tunajua kwamba mzazi ndiye mwalimu wa kwanza wa mtoto, na kwa vile mzazi ndiye mwalimu wa kwanza wa mtoto, wataalamu wanasema kwamba miaka 6 ya kwanza ya mtoto ni muhimu zaidi katika kudhihirisha vile mtoto atakavyoendelea katika maisha yake ya kielimu na hata kimaadili.
Na kwa hivyo ndugu Alvisia, kuhusiana na mdahalo huu wa leo, basi wewe mwenyewe mchango huu wako upi kuhusiana na anavyosisitiza ndugu Mukhwana pale kwamba lazima tuangazie.
Kwa hivyo mwito huu Mchango wangu hapo ni kwamba ningependa kuwashauri wale ambao wangependa kuenda kuchukua kusomea masomo ya shahada mbalimbali katika nchi za kigeni kwamba
Shikilia kamera yako vizuri ndugu Alvisia. Ehe, endelea.
kuna tume ambayo inahusika na kuna tume ya elimu ya vyuo vikuu, yani Commission for University Education.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri ni muhimu watafute habari katika tume hiyo ili wajue ni orodha gani ya vyuo vikuu ambavyo vipo vile vya ng'ambo na ni vipi ambavyo viko accredited vile tumeambiwa na profesa, ili wanapoenda kwenye masomo wawe na hakika kwamba anajiunga na chuo kikuu ambacho kinatambulika humu nchini. Asante.
Ndugu Dr. Juma Mukhwana, kuna swali hapa kutoka kwa Daktari Lucy Wakiaga ambaye ni one of the very renowned lecturers in this country. Anasema kwamba CUE equates degrees from outside, 6,000 shillings per degree. How will this pay out with will this play out with the KNQA? Will this not be a conflict? Ndugu Mukhwana.
Asante, asante ndugu yangu. Hatuna conflict kwa sababu hizi institutions zote zimekuwa established na serikali tukufu ya Kenya. Vile mnajua, nafikiri watu wengi ukifikiria kwenda ng'ambo unafikiria kila mtu anaenda ng'ambo kusoma degree. Tujue ya kwamba tuna watoto wanaenda kufanya hata class 2 huko nje. Kwa hivyo nakubali ya kwamba CUE inafanya kazi ya kuangalia hizo degrees, but you see inaangalia bachelors, masters na PhD. Diploma na certificates inaenda wapi? Hiyo ndio kazi tunafanya. Na tu pia tuna shahada ambazo hata za primary school. So katika KNQA tunaangalia yote kutoka nursery school mpaka PhD. Na kwa hivyo ni muhimu, so nakubali ya kwamba hapa awali nafikiri watu wengi walikuwa wanafikiria, ukifikiria masomo ya ng'ambo nafikiria ni lazima ikuwe degree. Tuna watoto wengi sana vile nimesema, kila mwaka ndugu Frank tunapata watoto karibu 30,000, alafu wenye wanataka kuingia katika vyuo zetu za TVET na universities. Wale wamepata shahada za nje wanataka kuingia universities zetu hapa, kwa kumaanisha ya kwamba hao ni watoto ambao wamesomea tu mpaka form 4 ama form 6 kulingana na mahali wanatoka. That is a very big number. So tukiangalia zile shahada ambazo zinaingia Kenya na ni za primary na secondary ni mingi kushinda zile za degree. Na kama nchi hizo ni vitu tulikuwa tumewacha nje. Hakuna mtu alikuwa anakakua hizo vitu. So tulikuwa tunapata watoto, ukienda university zetu kama Strathmore ama USIU, utapata 90% ya wanafunzi ambao wanachukua huko first year ni foreigners. Sasa nani alikuwa anaangalia hizo form 4 certificate zao, shahada zao za primary na secondary? Hatukuwa na mtu. So tusifikirie. Alafu la mwisho hapo nataka kusema ya kwamba tukifikiria shahada za kutoka nje, tusifikirie zote lazima zitoke nje ya nchi. Tuna shahada hapa katika Kenya, tuna shule za international schools. So tuna Brook House, tuna shule za hapa ambazo German school, tuna French schools. So wako hapa Kenya lakini wanapeana shahada za nje. So sisi sasa ukiangalia sheria yetu imekuwa expanded ya kwamba sasa tuna cover na hizo schools. So unaweza pata shahada ya kutoka nje Ufanye mtihani ya KNEC, ufanye mtihani ya, lakini unafanya IGCSE ama unafanya GCSE ama unafanya German school ama umeenda French school. Hatukukuwa na mtu ya kulinganisha hizo qualifications zote, shahada zote na zetu za Kenya. So tumekuwa na shida ya kwamba mtoto anasomea kama IGCSE na hawakujua sasa ni kiwango gani ukisoma IGCSE ni kiwango gani inakuruhusu kuingia katika university zetu. So saa hii for example nikitumia kama hiyo IGCSE kwa sababu ile sheria tumeweka ni kwamba utatumia shahada yako kuingia university Kenya, kama ungetumia hiyo shahada kuingia university kwa hiyo nchi ambayo hiyo shahada imetoka. Kwa hivyo kama unafanya IGCSE, nikitumia hiyo kama mfano, ukitaka kuingia university katika IGCSE ni qualification ya UK ama Britain. Ukitaka kuingia university Britain na umetumia IGCSE, lazima ufanye IGCSE O level na ufanye IGCSE A level na upate principal tatu kwa A level, ndio sasa uhitimu kuingia katika university zetu. Lakini sasa hatukuwa na sheria kama hiyo, so tulikuwa na matatizo kwa sababu tuna wanafunzi hata walikuwa wanafanya hata IGCSE O level peke yake, alafu wanaingia university zetu kwa sababu hawana mtu ya kuangalia ni nani anasoma nini na anaweza ingia university yetu namna gani. Kwa hivyo sasa hii tumetoa masharti, so imekuwa more clear. So tuna wanafunzi walikuwa tuseme wanapata shortcut kwa sababu hakuna mtu anaelewa ni nini unafanya na hii shahada. So tusifikirie, tukifikiria foreign qualification wengi tunakimbia university. But mingi 30,000 of them ni wale watu wamemaliza tu ile kiwango ya form 4 wanataka kuingia kwa diploma, kwa certificate ama kwa first degree.
Ndio.
Hizo pia ni foreign qualification, na kama nchi lazima tuchunge ya kwamba zinakuwa quality ya kutosha.
Naam, asante sana mtazamaji. Vile vile kumbuka kwamba unaweza ukashiriki katika mdahalo huu wa leo kwa kutumia nambari ya SMS bila malipo 22155 22155 22155. Ushiriki nasi, utoe maoni yako, utuambie uko wapi na unafuatilia kipindi hiki kuelekea wapi, tunapozungumza kuhusiana na shahada za ughaibuni. Nikija kwako dada Enid Busolo, amezungumza vizuri sana mkurugenzi wa KNQA ndugu Juma Mukhwana. Kwa hivyo uone kwamba hizo ni nyenzo ambazo zinatumika kuzuia mapungufu katika utaratibu huu mzima, na bila shaka sasa Kenya tunaelekea katika mkondo mzuri wa kuepukana na walaghai ambao wanakuja na kozi ambazo hazina maana, ili mradi tu kwamba yeye anataja jina la nchi fulani. Una maoni gani hapo?
Nikiangazia masomo ya chuo kikuu, utapata kuwa kuna wazazi wengi wangependa watoto wao wasomee ughaibuni kwa sababu ya usumbufu wa mara kwa mara tunaojua hapa ya migomo ambayo inaweza kuvunja mtu moyo, hata wazazi wanaolipa hizo karo. Ndio utapata kuwa kuna wazazi wengi wangependa watoto wao waende wakasomee ng'ambo. Na pia kuna hili jambo, sisi ni raia wa ulimwengu, yani global citizens.
Yes.
Na masomo ya nje nchini hapa hutoa pia kozi pana ambazo haziwezi kupatikana Kenya. Tuseme kama uhandisi wa mafuta, yani petroleum engineering. Sasa hapa Kenya tumepata inaitwa discovery ya mafuta kule Northern Kenya, na ugunduzi wa huu mafuta unahitaji kwa mfano wahandisi ambao wanaelewa lile linalotakiwa kufanya. Na sasa kama hizo kozi haziko hapa Kenya, wewe kama mzazi na una mtoto anataka kuisomea, itabidi utafute chuo kule ng'ambo ili umpeleke.
Naam.
Na hapo ndio ninaweza kusisitiza ya kuwa serikali pia iwe pia na standards ambazo inaweza kuwapa wazazi kama wanataka kupeleka watoto wao kule ng'ambo, pia waangalie, ndio kabla hata ulipe shilingi moja ujue ya kuwa ninapeleka mtoto wangu ng'ambo na hii kozi anaenda kufanya itamsaidia akirudi hapa, kwa sababu nafikiri mzazi hawezi tu kutaka kupeleka mtoto wake kule nje aende kuwa mtapeli na arudi na hasiwe hata na cheti chochote anachoweza kuonyesha mtu ya kuwa nilikuwa nasomea kozi hii ama ile nyingine.
Aha.
Na hivi karibuni nakumbuka kama ni wiki iliyopita, naibu chancellor akikaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza alisisitiza ya kuwa kuna kozi zingine ambazo zitafutwa kwani wakati wake umepita. Nafikiri hilo ni jambo ambalo Bwana Mukhwana anatakana pia aangalie, sio tu zile za wale wanaotaka kuingia katika kosi za TVET, but hata wale wanaotaka kufanya degree ama kupata shahada kule ughaibuni. Na pia tusisahau wazazi wengine wanaweza kujimudu ada katika hivyo vyuo vya kigeni. Kwa hivyo wanapeleka watoto wao kwenye shule hizi ili wapate zile nafasi za kazi ambazo tunajua hapa Kenya ni haba, lakini kama mtoto wangu nilivyosema, kabla hata ya kuhitimu shahada yake ameshapewa kazi. Sasa hivi ni
Asante sana. Asante sana Enid Busolo, ukichangia vizuri sana katika mada hii ya leo. Nashukuru sana ndugu Morris Ongwojo, unasema kwamba unafuatilia vizuri kwa karibu sana kipindi cha leo na kwamba mada hii ya leo inawafaa sana vijana ambao wana pupa ya kwenda katika nchi za ng'ambo, na unawashauri kwamba lazima wafanye utafiti vizuri kwa mujibu wa ushauri uliotolewa na jopo hili. Tunaenda katika mapumziko mafupi, mpenzi mtazamaji, tukirudi basi tutaendelea kuchanganua maoni yenu mlivyomiminisha hapa katika kwa njia ya SMS, na vile vile tupate ushauri kuhusiana na jinsi tutakapopata mwafaka ya kupata masomo haya kwa njia inayofaa ili tusije tukakinzana na zile itikadi ama viwango vilivyowekwa humu nchini. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali, kipindi ni Dau la Elimu na hii ni KTN News.